Ili mkutano mkuu uitwe ni mkutano mkuu halali, ni vitu gani vinafanya uitwe mkutano mkuu halali?
Ndio. Mkutano mkuu halali wa Chama cha Mapinduzi ni mkutano unaoitishwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa mujibu wa katiba. Huo unakuwa ni mkutano halali. Na pili, mkutano mkuu halali unaangalia akidi au idadi ya wajumbe wa mkutano mkuu halali wa Chama cha Mapinduzi. Na mkutano mkuu halali ule uliofanyika tarehe 18 kwenda 19 Januari ulikizi akidi kwa mujibu wa tulivyoeleza ya wajumbe kwamba Chama cha Mapinduzi mkutano wake mkuu una wajumbe 1928 na waliokuweko pale ni 1924, na kwa hiyo ni akidi na katiba inataka wakichakua nusu tu, zaidi ya nusu ya wajumbe wa mkutano mkuu ule unakuwa ni mkutano halali. Lakini namba tatu, mkutano mkuu halali ni utaratibu wa mkutano ule, kama taratibu zake zote zilivyotajwa ndani ya katiba zimefuatwa za mkutano mkuu, na huu ulifuata taratibu zake zote kwa mjibu wake, ambazo uitishwaji wake na usimamizi wake, uongozi wake chini ya mwenyekiti na wajumbe wote kuwepo, na taratibu zake nyingine zile za ajenda zake ambazo mkutano mkuu unakuwa umeitishwa.
Ambazo ni zipi uitwe? Nani anastahili kuitisha mkutano mkuu?
Mwenyekiti.